Lakini pia dereva bora ni yule anayejua nguzo tano za udereva, ambazo hizo nguzo tano za udereva ambazo tunaziongelea ni kuona, kutambua, kutabiri, kuamua na kutekeleza. Dereva anapokuwa anaendesha chombo chake cha moto barabarani, tunaamini anaendesha magari mengi barabarani. Anaendesha gari la upande wa kulia, gari la upande wa kushoto, lakini na gari la nyuma yake. Dereva huyo anapokuwa anaona kwamba hapa kunaweza kutokea ajali, dereva bora ni yule ambaye haleti mashindano. Kuna madereva wengi ambao wanakuwa wanaendesha gari barabarani, lakini yuko right, yuko sahihi, gari ika overtake, let's say labda kwenye daraja, unakuta gari ime overtake na kutana na gari nyingine uso kwa uso. Lakini dereva bora ni yule ambaye anapunguza mwendo gari lake na kuhakikisha anaruhusu lile gari ambalo lime overtake lisiweze kukutana na gari lingine uso kwa uso na kumruhusu kurudi katika site yake au laini yake na kuendelea na safari. Lakini dereva ambaye sio bora ni wale ambao unaona kwamba anaona mimi nina haki, anaona kwamba panaweza ikatokea ajali, lakini yeye anaona kwamba kwa sababu yeye ana haki hawezi kumsaidia mwenzake ajali isitokee, na baada yake unakuta ajali inatokea bila sababu za msingi. Ndio pale unakuta mda kwenye ajali anasema afande, gari ile imetusababishia. Gari ile imekusababishia kweli, lakini haijahusika kwenye ajali. Tunaposema kwamba ajali, lazima kutakuwa kuna contamination baina ya magari mawili, gari hili kugusa gari lingine, hiyo ndio inakuwa imesababisha ajali. Lakini tukiongelea dereva bora, dereva bora hatakiwi kuwa mlevi. Unapoendesha chombo cha moto, dereva hutakiwi kutumia kilevi cha aina yoyote ile, iwe pombe, madawa ya kulevya, bangi, ili mradi kinahesabika ni alcohol. Dereva hutakiwi kutumia kilevi cha aina yoyote. Lakini vile vile dereva bora ni dereva ambaye anakuwa mvumilivu. Kama tunavyojua Dar es Salaam, hatuwezi kuwa kwamba magari ni mengi sana. Unakuta dereva mwingine anakuchomekea, badala yake baadaye uendeshe gari muendelee na safari, unaanzisha vurugu barabarani. Hatimaye unazalisha foleni ambayo ina sintofahamu au unasababisha foleni ambayo inakuwa ni kero kwa watumiaji wa vyombo vya moto wengine. Kwa hiyo dereva bora ni yule dereva anayestahili kwanza kuwa mvumilivu, kutambua tabia za madereva wenzake, kwa sababu madereva tabia zinatofautiana. Kutambua tabia za madereva wenzake ili kuepusha tatizo lolote lile linaweza likajitokeza hapo mbeleni. Mpaka hapo tumeelewana, na kwa msikilizaji yeyote anayenisikiliza. Lakini pia dereva bora ni dereva ambaye tunaweza tukasema ana ethics za udereva. Ethics za udereva ni zile ambazo tumesema tabia za udereva, yani kujifunza miko ya udereva. Tunaposema miko ni kama hivyo ambavyo nimesema awali, haruhusiwi kutumia kilevi, lakini pia anatakiwa kuwa mvumilivu. Dereva anatakiwa kutatua tatizo ndani ya gari lake inapotokea. Mara nyingi tunakuwa tunaona tunatumia vyombo vya moto kama daladala. Unaweza ukakuta kuna sintofahamu kidogo baina ya abiria na kondakta. Lakini dereva baada ya kuweza kuamua kama dereva na gari kaendelea salama, unakuta anapaki gari katikati ya barabara, wanaanza vurugu. Mara nyingi tumekuwa tukishuhudia kondakta na dereva akiwashambulia abiria. Huyo sio dereva bora, kwa sababu huwezi kujua nini kitakachotokea. Kwanza unaleta kwa usumbufu kwa watumiaji wa vyombo vya moto, kwa watumiaji wa vyombo vya moto wengine ambao wanatumia barabara hiyo, lakini pia na wale abiria wako unakuwa ni kero kwao, unawachelewesha na kuwasababishia mambo mengine ambayo yanaweza katokea ndani ya gari hiyo. Lakini dereva bora ni yule ambaye hana mashindano katika uendeshaji. Unakuta madereva wengine sio gari la mashindano, haliko kwenye michezo, lakini uendeshaji wake ni hatari. Na nagundua huu uendeshaji wangu lolote ile linaweza likatokea, lakini hata abiria wakijaribu kumsii, kwanza anatoa lugha ambazo sio rafiki kwa abiria wake. Kwa hiyo ndo tunasema dereva ambaye sio dereva bora.